Kweli siku ya tarehe 30 tulipokea taarifa hizo za uwepo wa watu watatu ambao walifika hospitali kwa nyakati tofauti tofauti, na baada ya walifika hospitali wakiwa na hali kidogo ambayo ni sio nzuri, na bahati mbaya wote waliweza kupoteza maisha kwa muda tofauti tofauti. Na watu hao ambao wananchi hao ambao walipoteza maisha ni Madai Amsi, Hau Bado na Nada Yaho. Madai Hamsi ni miaka 42, Hau Bado ni miaka 59 na Nada Yaho yeye ni miaka 43. Ni kweli mganga mkuu amethibitisha kwamba watu hao wapo na walifariki, na wenzetu wa jeshi la polisi wanaendelea na taratibu kwa kushirikiana na wenzetu wa afya kufanya uchunguzi, kufanya postmortem, na baada ya kupata majibu na utafiti zaidi, basi tutapata majibu sahihi ya nini kimetokea mpaka watu kupelekea vifo vya watu hawa watatu.
Lakini pia walikuwa wanasema kwamba ni watano, hii ipoje?
Au ni upotoshaji pia?
Unajua, ndio maana nimesema jamii tuache kuvolunteer taarifa ambazo hatuzielewi. Unajua pale ni hospitali. Wagonjwa wanaoenda pale ni wengi na wanaokufa kila siku. Unajua inatokea wanakufa, wanaoenda pale wanaumwa, wanakufa. Kwa mujibu wa taarifa za hospitali ni kwamba walioenda pale wakiwa na hali hiyo ni tofauti, yani wakiwa wamechoka kabisa tayari ni hao watatu. Lakini hao wengine walikuwa na magonjwa mengine kama kawaida, wana malaria, wana nini, kama magonjwa mengine ambayo hayaendani na hawa ambao inasemekana walitoka msibani. Hawa kitu ambacho kinawaunganisha ni kwamba wote walikuwa msibani usiku uliopita. Kwa hiyo wale wengine ni watu walitoka tu maeneo mengine ambao walikuja wanaumwa kama kawaida. Kwa hiyo kama vifo vilitokea ni kwa magonjwa mengine, sio hili. Na kwa nini nasema watu waache kutengeneza taharuki? Kwa sababu daktari anasema, kuna wengine anasema hao wengine wamekimbiziwa hospitali ya Haydom. Kuna mmoja amepata referral pale, alikuwa na changamoto ya pressure. Amefika, wamejaribu kumtibu, akaona kwamba ile zahanati ni ndogo, kwa hiyo wampe referral aende kwenye kupata matibabu ya ziada Haydom. Kwa hiyo amepata referral, ameenda kutibiwa. Hana uhusiano wowote na hii story ambayo tunaizungumza hapa. Lakini wananchi walivyoona gari linaenda pale, ambulance inamchukua, anaenda Haydom, kwa sababu si unaona mwingine huyo tayari. Sasa hii inatengeneza tension bila sababu. Kwa hiyo wananchi wanaweza kufikiri labda kuna mlipuko wa ugonjwa au kuna sijui kitu gani, kumbe hakuna kitu kama hicho. Wananchi wawe watulivu, wasubiri wapate taarifa kutoka kwenye vyombo ambavyo viko authorized, na hasa serikali yao iko makini, tunalifanyia kazi jambo hili, na taarifa itakapokuwa tayari kama ilivyo ada ya sisi serikali yenu ya wilaya pamoja na mkoa, huwa hatufichi taarifa, tutazitoa ili wananchi tuweze kuelimisha wananchi zaidi kama kuna changamoto yoyote ambayo inaweza kuhatarisha zaidi afya za wananchi wetu, tutatoa ili tuweze kutoa elimu wananchi wetu wawe salama. Lakini nitoe rai, kama kweli itatokea watu wanakunywa pombe kupita kiasi, nitoe rai kwa wale ambao wanatumia pombe kupita kiasi kuachana na tabia hiyo. Na ninajua upande huo, ukanda huu wa juu, watu wanapenda sana kunywa pombe sana sana. Kwa hiyo hilo nalo tunalifanyia kazi. Nitoe rai kwa watendaji wetu wa ngazi za chini wakishirikiana na wakaguzi wa kata kule, waendelee kuangalia jamii. Kwa wale wote ambao wanaanza kunywa pombe mapema, tuna sheria zetu ndogo ndogo za halmashauri, haturuhusu wananchi kuanza kunywa pombe asubuhi. Watu wafanye kazi, hivi ni vinywaji changamshi basi ni baadaye, lakini watu wanywe kwa kiasi, Sio kunywa mpaka kupitiliza. Lakini pia wananchi wajali afya zao. Kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa maisha. Kwa hiyo kama itatokea ni hilo, basi tutaendelea kutoa elimu na tutaendelea kuweka misako ya kuhakikisha kwamba na kuimarisha zile sheria ndogo ndogo ambazo tumeziweka, tutazisimamia na kuzikaza zaidi ili wananchi waweze kukaa kwenye mstari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.